بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia kitabu Matnul Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Leo tutaanza hadithi ya 16. Hadithi ya 16, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Naam, اقرأ. القارئ اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث السادس عشر. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري.
نعم. الحديث السادس عشر، وهو حديث عظيم كما يقول الإمام الجرداني رحمه الله تعالى: إن هذا الحديث عظيم وهو من جوامع الكلم، لأنه جمع بين خيري الدنيا والآخرة. حديث يكون من الستة مبكيوا kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan, kwamba mtu mmoja mubham, yani hajulikani ni mtu gani, mtu mmoja tu, mtu mmoja katika masahaba. Baadhi ya wanawachuoni wanasema la'allahu Abu Darda, huenda akawa yeye mtu mmoja huyu ni Abu Darda, sio kwa jazm kukata, la, pengine akawa ni yeye, kwa sababu yeye alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusie wasia wa kheri. Ala kulli hali, kwamba mtu mmoja qala linabii sallallahu alayhi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini, niusie, ausini, niusie. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, usilipitishe au usipitishe maamuzi kwa sababu ya hasira. La taghdab, usipitishe maamuzi kwa sababu ya hasira. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala yaleta maswali, fahal muradu rasuli sallallahu alaihi wasallam biqawlihi la taghdab ay la yaqa'u minka alghadab au almaana la tunfidhu alghadab. Je, makusudiwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake la taghdab ni kwa maana isipatikane kwako wewe ghadhabu, usikasirike, au maana yake usipitishe maamuzi kwa sababu ya ghadhab. Sawa.
Ikiwa jambo la kwanza, hili jambo la kwanza ni gumu, usighadhibike, kwa sababu alghadhabu tabi'i ni jambo la kitabia, kimaumbile ya mwanadamu, utaweza kulizuia vipi? Maana ya pili, huwa alla tunafidha muqtada alghadab fahadha haqqun fayunha anhu. Hii itakuwa ndio haki, ndio sawa na ndio iliyokatazwa. Idhan kalimat la taghdab hal hiya nahyun عن الغضب الذي هو طبيعي أو هي نهي لما يقتضيه الغضب؟ Neno hili la taghdab, je, ni kukatazwa kughadhibika ambako ni katika maumbile ya mwanadamu au kukatazwa kulifanya lile ambalo linahukumiliwa na ghadhab? Kwa maana yake itakuwa ni hii ya pili, la taghdab, la tunafidhu muqtada alghadab. Ndio maana tukatafsiri hapa la taghdab, usipitishe maamuzi kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya ghadhab. Lakini wengine wamekwenda hivyo hivyo wakasema usighadhibike kwa maana usifuate, usiingie katika zile wasaili ambazo zitakupelekea kwenye kughadhibika, ukafanya mambo ambayo wajua kwamba haya mimi yataniingiza katika ghadhab, jiweke nayo mbali hayo, kwa sababu kupitia ghadhab kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea na ni mambo ya haramu kama tutakavyoeleza kwa mukhtasar. La taghdab, usipitishe maamuzi kwa sababu ya hasira. Faraddada miraran, akarudia rudia au akalirudia hilo mara nyingi. Faraddada miraran, akalirudia hilo mara nyingi. Qala la taghdab, yani swali lake akalirudia, au sini Mtume صلى الله عليه wasallam akarudia la taghdab, usighadhibike kwa neno fupi, au usipitishe maamuzi kwa sababu ya ghadhab. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari. Tutafahamu kwamba mtu anapokuwa anapitisha maamuzi wakati ameghadhibika anaweza kusababisha mambo mengi sana ya haramu, kama vile kuua. Mtu anaweza kumuua mwenzake, akaua nafsi, bali akaiua nafsi yake kwa sababu ya ghadhab. Anaweza kupiga watu, akafanya uadui mwingi, au akazungumza maneno machafu kama vile qadhf, kuwatuhumu watu, au kutukana, akawatukana watu, au akayazungumza maneno machafu, au akatoa viapo, nadhiri, talaka, mambo mengi yakapita kwa sababu ya ghadhab. Kwa hiyo haitakiwi mtu kupitisha maamuzi kwa sababu ya ghadhab au wakati wa ghadhab. La taghdab. Na ndipo watu wengi wanapokuwa wanakosea, mtu anapoghadhibika utamwona anazungumza tu, anasema tu, anamaliza maneno yote mpaka mwisho. Haitakiwi kufanya hivyo, eh? Au ataka kutoa adhabu kumwadhibu mtoto wake, amekasirika kweli kweli, ndio anapitisha ghadhabu. Hutaweka kitu katika kiwango chake. Zuia ghadhabu yako, utakupitisha maamuzi, utapitisha baada ya ghadhabu kutulia. Sawa sawa. Tayib, al-ghadab, je, Allah subhanahu wa ta'ala naye anaghadhibika? Aljawabu, alquran yujib bil ijab. Qur'ani inajibu kuwa ndiyo, pale aliposema wayu'adhib almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat adh-dhannina billahi dhanna as-saw alayhim da'iratu as-saw وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. وغضب الله عليهم، الله مغضبكيه. أو يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم. Lakini kama tunavyopitisha aya zote na nususu zote za sifat kwamba kughadhibika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sifatun taliqu bijalalihi wa 'azamatihi. Hii ndio manhaji salaf al-umma katika sifati Allah ta'ala. Kuna watu wameumbwa wana maumbile ya hasira na ghadhab, na mwenyewe anajijua kabisa, mimi bwana nikikasirika naweza kufanya lolote hapa, au mimi nina hasira sana. Mtu anajijua hivyo, lakini hapa afanyi ilaji yoyote katika tabia yake, kwa sababu si tabia nzuri. Nani kakwambia kwamba kughadhibika ni tabia nzuri?
Ni katika tabia mbaya mtu anazoumbwa nazo, alioumbwa nayo, kwa sababu ghadhabu inatokana na sheitani, ndiye anayekuchochea pale. Sasa usije ukaona kwamba ni ujasiri ndio tabia nzuri. Si katika tabia nzuri. Ukaghadhibika mpaka macho yakawa mekundu, ukawa tu kama povu, utakufanya hivi. Katika ilaji yake ni kukithirisha kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah huwa al-muwaffiqul hadi ila siratil mustaqim. Kithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe hilmu, akupe hikma na busara. Sawa, hikma na busara katika mambo yako, katika maamuzi yako, na upole. Kadhalika mulazamatu dhikri llahi azza wa jalla, kulazimiana kumdhukuru Allah azza wa jalla, kama vile kusoma Qur'ani na tasbihi na tahlil, ili moyo wako upate kutulizana. Ala bi dhikri llahi tatma'innul qulub. Kadhalika miongoni mwa sababu za kupunguza na kuondosha ghadhab ni at-ta'awudhu minash shaitani rajim, kuomba hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukinge na shaitani rajim. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake siku moja kuna watu wawili walikuwa wakitukanana, mmoja wao akaghadhibika sana mpaka mishipa yake ya shingo ikasimama na uso wake ukavimba, akawa amebadilika rangi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajid, mimi najua neno ambalo lau angelisema huyu basi yangemuondokea yale ambayo anayahisi yeye. Fantalaqa ilayhi ar-rajulu fa akhbarahu biqawli an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja akaenda kwake akamuelezea yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqal ta'awadh billahi minash shaitan, taka hifadhi kwa Allah akukinge na shaitani. Tayib, kwa hiyo miongoni mwa sababu za kujiondoshea ghadhabu ni hili. Watu wana ghadhabu kwa wake zao, wana ghadhabu kwa watoto wao, wana ghadhabu na wenzao katika shughuli, wanafunzi wenzao au mwalimu kwa mwanafunzi wake. Ala kuli hali, ghadhabu ambazo hazina faida yoyote zaidi ya intikamu ya nafsi yake tu. Kadhalika mtu anapokuwa ameghadhibika atakikana aondoke mahali hapo akae mahali pengine, abadilishe mkao. Ni katika moja ya dawa. Kama alikuwa amesimama basi akae, na kama alikuwa amekaa basi atafute mahali ajilaze. Idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akighadhibika mmoja wenu kama na hali ya kuwa yeye ni mwenye kusimama basi na akae. Fa in dhahaba anhu alghadab, ikiondoka hiyo ghadhab kwake basi itakuwa ni kheri. Wa illa falyattaji, na kama bado haijaondoka alale, alale ubavu. Umesimama, kaa chini. Mwingine kwambia msalie Mtume bwana, kaa chini. Kaa chini. Basi wewe kaa chini. Bado ghadhabu zipo, utatemeka, lala, ghadhabu zitaondoka. Kadhalika mambo mengineyo ni miongoni mwa mambo ya msingi kabisa, albu'd an asbabi alghadab, kujiweka mbali na zile sababu za ghadhab. Wewe wajua una hasira, alafu anza kutaniana na watu, utakumtania huyu, ukitaniwa wewe wajua, mara umetoa kisu utaka kupigana, la, sio sawa. Kwa hiyo jiweke mbali na sababu za ghadhab. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wana vifua vipana vya kuhimili mambo na maneno. Maneno ya kukuua wewe, yeye kwake anacheka tu. Kuna watu wamepewa vifua. Mmoja katika hao ni Ma'an bin Zaida. Nishataja habari zake zaidi ya mara mbili mara tatu tulikuwa tukisomesha kitabu hiki hiki. Huyu bwana amepewa as-sadru rahim, ana saatu sadri katika mambo ya haya ya ghadhab. Siku moja watu walikuwa wakimzungumzia, akaja bedui mmoja akasikia kwamba katika watu bwana ambao waghadhibiki ni Ma'an ibn Zaida. Akasema mimi naweza kumghadhibisha wewe, sijawahi kushindwa kumghadhibisha mtu mimi, fedhuli kweli kweli. Akaenda kwa Ma'an ibn Zaida akamwambia Ma'an, atadhkur idh lihafuka jildu shah wa idh na'laka min jildi al-ba'iri. Ma'an ibn Zaida ni mtawala, si kwamba ni mtu ovyo ovyo tu, ni gavana ametawalishwa, yuko pale mkubwa, watu wanamheshimu. Bedui amekuja amwambia, wakumbuka wewe wakati tandiko lako ukilalia ilikuwa ni ngozi ya mbuzi?
Siwakumbuka wewe ulikuwa unalala kwenye godoro lako ni ngozi ya mbuzi wewe. Wa idhna alaka min jildi al-ba'ir, na viatu vyako vitokana na ngozi ya ngamia, wakumbuka? Sasa wewe ndio kwa mkoa au kwa waziri, wewe wakumbuka ulikuwa katika kibanda wewe, si hivi kwenu huko hivi na hivi, mkumbusha yale mambo yake ya zamani na maisha yake duni aliyoishi. Maana akamwambia adhkuruhu wala ansahu, jambo hilo mimi nalikumbuka wala silisahau, siwezi kusahau vitu kama hivyo. Sasa yule bedui akaendelea, fa subhana alladhi a'taka mulkan wa 'allamaka aljulusa 'ala as-sariri, basi namtakasa kumtakasa yule ambaye amekupa wewe ufalme na akakufundisha wewe kukaa juu ya viti vya wafalme. Maana akamwambia inna Allah yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha, hakika Allah anamtia nguvu, anamtukuza anayemtaka na kumdhalilisha anayemtaka. Bedui akaendelea, falastu musalliman wa anishtu dahra ala ma'ni bitaslimi al-amiri, mimi siwezi kumsalimia hata nikiishi milele, siwezi kumsalimia Maani kwa salamu za amir, yani siwezi kukusalimia kama kiongozi wewe. Walastu musalliman in ishtu dahran ala ma'ni bitaslimi al-amir, mimi siwezi kumsalimia Maani hata kama nitaishi milele, kumpa salamu kama wanavyosalimiwa maamiri na viongozi. Maani akamwambia assalamu khair walaysa fi tarkihi dhair, salamu ni khairi na wala hapana katika kuacha kwake madhara yoyote. Ukitaka salimia, ukitaka nenda zako, mimi sina neno. Bedui akaongeza, saarhal an biladin anta fiha walau jara az-zamanu ala al-faqiri, mimi nitahama, nitaondoka, nitasafiri kuacha mji ambao wewe uko ndani yake. Walau jara az-zamanu ala al-faqir, japo zama zikifanya jeuri, zikifanya dhulma juu ya fakiri. Faqala ma'an in jawartana famarhaban bil iqama, ukikaa ukitaka kukaa na sisi, kuwa jirani na sisi, basi karibu kufanya ukazi. Wa in jawaztana famashuban bisalama, na ukitupetuka sisi utaka kuondoka, basi utakuwa ni mwenye kuambatana na salama, nenda salama bwana. Fajudli yabna naqisatin bimalin fa inni qad azamtu ala almasir. Fajud li yabna naqisa, toa nipe ewe mtoto wa mpungufu. Baba yake anaitwa Zaida, akambadilisha akamwita Naqisa. Maanu bin Zaida yasema Maanu bin Naqisa. Fajud li yabna naqisatin bimali, nipe ewe mtoto wa Naqisa, nipe mali. Fa inni azamtu ala almasir, kwa sababu mimi nimeazimia kuondoka na kwenda zangu. Faqala Ma'nu a'tuhu bi 1000 dinar, mpeni dinari 1000 huyu, tukhafifu anhu mashaqi al-asfar, ambazo zitamkhafifishia yeye mashaka ya safari. Akazichukua Ma'nu akasema, qalilu ma ataita bihi wa inni la atma'u minka fil mali al-kathir, ulichokitoa ni kidogo, umetoa kipesa kidogo tu, na mimi ninatumai kwako wewe mali nyingi. Fathanni faqad ataka almulku afwan bila aqlin wala ra'yin munir, fanya kawili, zidisha mara ya pili yake, kwa sababu ufalme wenyewe umekujia bahati mbaya tu. Bala aqlin wala ra'yin munir, si kwa sababu ya akili wala rai yenye kutoa nuru. Qala ma'an a'tuhu alfan thaniya, mpeni alfu nyingine, kuin kayakuna anna radiyan, ili apate kuturidhia sisi. Yule Arabi akaenda akasogea mbele ya Maani akamwambia, sa'altu Allah an yubqiyaka dahra fama laka fil bariyati min nadhiri faminka aljud wal ifdal haqqan wa faydhu yadayka kalbahri alghaziri. Akageuka akaanza kumsifia pale, akamwambia namuomba Allah akubakishe milele wewe, wewe katika viumbe huna mfano. Maneno yote haya niliyokuambia mimi bado hujakasirika. Faminka aljud wal ifdal, kwa wewe kuna ukarimu na kufadhilisha, haqqan wa faydhu yadayka kalbahri alghazir. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala awafadhilisha watu katika jambo kama hili la upole na hilmu. Usiseme mimi siwezi, mimi siwezi bwana, siwezi kabisa, kama fulani aweza mimi siwezi. La, alghadab kwa sababu ni kinyume cha alhilmu. Innama alhilmu bitahallum wa innama alilmu bitaallum. Hilmu ni kwa kujifanyisha, kama vile ambavyo ilmu ni kwa kusoma. Kwa hiyo kama tabia huna hii, basi ni muktasab, utakiwa ujifanyishe, ujifanyishe mpaka uweze.
Wallahu almuwaffiq. Tumetumia dakika nyingi katika kusherehesha hadithi hii. Kuna maelezo mengi wanawachuoni katika masala haya kuhusu ghadhabu katika mambo ya binafsi na ghadhabu katika jambo la dini na mipaka yake. Lakini talibul ilmi atahalla na tabia hizi. Wallahu a'lam. Naam.
قال رحمه الله تعالى: الحديث السابع عشر. عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
Naam, alhadith السابع عشر، حديث ya 17، عن أبي يعلى شداد ابن أوس رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Abu Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallama qal, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama amesema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah amewajibisha kutenda wema katika kila kitu. Inna Allaha kataba al-ihsana, hakika Allah amewajibisha kutenda wema. Hapa kataba kwa maana ya aujaba, wakatabna alaihim fiha ay wa aujabna alaihim fiha. Kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut ay aujaba alaykum idha hadara ahadakum almaut. Kutiba alaykum as-siyam ay aujaba alaykum as-siyam. Sawa. Wa inna Allaha kataba ala kulli shay, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah amewajibisha kutenda wema katika kila kitu, ukifanyia wema. Kwa sababu neno kataba inda al-usuliyin min al-alfadh allati yustafadu biha al-wujub. Sawa. Fa idha qataltum, mtakapoua. Fa idha qataltum, mtakapoua, kwa maana mtakapoamua kuchinja, fa ahsinu alqitla, fanyeni vizuri kipambo cha kuua. Alqitla na adhibha inasoma bilkasr, ay alhay'a, wal maana ahsinu hay'ata adh-dhabhi, fanyeni vizuri kile kipambo cha kuchinja, wa hay'ata alqatli, na kipambo cha kuua. Kwa alhadithu yadullu ala al-isra'i fi izhaqi an-nufus, hadithi inafahamisha juu ya kufanya haraka katika kuzitoa roho, allati yubahu izhaquha, ambazo kumebihishwa kuzitoa roho, kuzitoa kwake, ala ashali alwujuhi, katika njia iliyo nyepesi zaidi. Mfahamu? Kwa hiyo fa idha qataltum, mtakapoua, fa ahsinu alqitla. Kuna ismu marra, kuna ismu hay'a, nadhani mnafahamu katika ukisoma katika nahwu na katika sarf. Hii ni ismu hay'a, alqitla katika wizani wa fi'la, qitla wizani wa fi'la. Fa ahsinu alqitla, fanyeni vizuri kipambo cha kuua. Wa idha dhabhtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhibha, fa ahsinu dhibha, fanyeni vizuri kipambo cha kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na akinoe mmoja wenu kisu chake. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na akinoe mmoja wenu kisu chake. Kisu chake kuna makali ili uchinje vizuri. Waliyurih dhabihatahu, na amstareheshe, akistareheshe kichinjwa chake, na amstareheshe mnyama wake. Yule mnyama anemchinja amstareheshe, asimuadhibu. Mfahamu? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maana akataza nuhba wal muthla, kwa yule kwa mtu anayeuawa, ila atakapokuwa ni katika njia ya kisasi. Kuna Myahudi mmoja siku moja alimuua mwanamke, alimuua mtu mwanamke wa Kiislamu, ikawa bado roho iko, anakata roho. Watu wakawa muuliza, ni nani amekuua wewe? Fulani. Atajua fulani, kimya. Fulani, fulani qatalak, mpaka alipotajiwa Myahudi mmoja katika mara tatu, fulanun qatalak, akaishiria kichwa chake kwamba ndiyo, na yeye akaletwa akabondwa baina ya mawe mawili na mpaka akafa.
Kwa hiyo ihsanu katika qitla ni mtu kuuawa, yani ikiwa mtu amemuua mwenzake na yeye kuuawa kwa mfano wa vile alivyomuua mwenzake, na hii ndio ainul adli wal insaf, wal hurumat qisas. Haya, rawahu Muslim, ameipokea hadithi hii al-Imam Muslim. Hadithi hii inafahamisha juu ya rahma na shafaka kwa wanyama, na Uislamu kwamba ni dini ambayo inachunga haki za wanyama, haki za watu, haki za binadamu. Watu watakiwa wazichunge haki hizo kwa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu kuangalia ihsan katika haki za wazazi, ihsani katika haki ya waumini, ihsani katika haki mpaka ya mausat, ihsani katika haki ya maulama, ihsani katika haki ya watawala, ihsani katika haki za kafiri. Watu watakiwa wote wapewe haki zao, fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Naam, iqra.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح.
نعم. الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما. Imepokewa kutoka kwa Abu Dharr ambaye ni Jundub bin Junada, ambaye ahadu akabir ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bali inasemekana ndio mtu wa nne kuingia katika Uislamu. Kwa sababu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni yeye au wa tano. Wewe si Muislamu wangapi? Lakini yeye wa nne, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni Abu Dharr Jundub bin Junada. Na yeye ndio mtu wa kwanza kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Na yeye ni katika watu wa mwanzo ambao wamehama hijra za mwanzo kabisa kwenda Makka. Kadhalika hajawahi kuabudu sanamu katika wakati wa jahilia. Kuna watu waliabudu masanamu, yeye hakuwahi kuabudu sanamu. Wakati wa khilafa ya Abu Bakar na Umar na Uthman alikuwa akitoa fatwa. Yeye ni katika watu ambao walikuwa wakiaminiwa katika kutoa fatwa, watu wakimfuata Abu Dharr naye akitoa fatwa. Radhiyallahu anhu, amefariki mwaka wa 32. Na mwingine ni Abu Abdurrahman Muadh bin Jabal bin Amr bin Aus, sahaba mtukufu faqih, amesilimu akiwa na umri wa miaka 18, amehudhuria vita vya Badri na vita vingine vyote vilivyobakia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa akimpandisha kama abiria wake kwenye mnyama wake. Na siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amemtuma kwenda Al-Yaman, alikuwa anamsindikiza Muadhi, amepanda juu ya kipando, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea kwa miguu, na yeye ndiyo kadhi aliyepelekwa huko Yaman. Na wakati huo alikuwa ana umri wa miaka 28 tu. Amepelekwa huko ili akawafundishe watu dini. Amefariki kijana mdogo sana, amefariki kwenye miaka 30 na kitu hapo. Na yeye ni katika sadatul ulama, atakuwa akiwaongoza maulama siku ya Kiyama, Muadh bin Jabal. Sasa hawa watu wawili hawa wamepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo. Haithuma ni dharfu makani, ay fi ayi makani, mahali popote pale. Kana fi ayi makani kan, sawa'un fil alaniya au fi sirr, sawa sawa ni katika dhahiri au katika siri, ni katika nyumba au katika soko, mbele za watu au peke yako. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo.
Au popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lifuatishie baya ulilolitenda kwa jema, lifuatishie lile baya ulilolitenda lile kwa jema. Hapa pana mafuuli wawili, as-sayyi'ata ni mafuuli awwal na alhasana ni mafuulu athani, mafuulu thani. Sasa lile baya ulilolitenda lile lifuatishie jema. Sio umetenda jambo baya, fanya jambo la kheri. Tamhuha, lile jema litalifuta lile baya. Tamhuha, italifuta lile baya, jema italifuta baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, natangamana na watu kwa tabia njema, tangamana na watu kwa tabia njema. Sawa. Kwa hiyo hapa tunafundishwa ya kwamba tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala popote tutakapokuwa, si mbele za watu tu ukajifanya kwamba ni mwema. Popote pale utakapokuwa wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa wewe ni mwanadamu, pengine umeteleza ukafanya jambo baya, basi lile baya ulilofanya lifute kwa kutenda jema, kama ilivyokuja katika aya aqimis salata wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl. Kwa nini? Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia Rasulullah, mtu amepata dhambi kwa mwanamke, yani mtu anaweza kumfanyia mwanamke jambo ambalo kama vile mwanamume anavyomfanyia mkewe, isipokuwa zinaa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, uliswali alfajiri na sisi? Wewe uliswali pamoja na sisi alfajiri? Akasema ndiyo. Akamwambia, akamsomea innal hasanatu yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yanafuta mambo maovu, mambo mema yanafuta maovu. Lakini pia vile vile watakiwa mtu afanye tauba. Pamoja na hayo, tauba ni lazima. Haya, lakini pia anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema, ishi na watu vizuri, tangamana nao kwa uzuri. Hii ni katika tabia au katika mwenendo wa Muislamu kuishi na watu vizuri. Hadithi ina mambo mengi na maelezo mengi, lakini mimi katika makusudio yangu napenda katika kila darasa tusome hadithi tano, yani isipungue chini ya hadithi tano. Sasa tukisema tutoa maelezo kwa urefu tutalazimika tusome chini ya hadithi tano. Sawa, baadhi niyo kwanza. Hadithi hii rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan.